Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana na karibu tena. Leo tupike maharage ama maharagwe yenye rojo na yenye ladha. Maharage matamu sana. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho uone jinsi ambavyo mimi napika maharage yangu. Kwa kuanza basi, hapo nilikuwa na maharage ya njano. Unaweza ukatumia maharage yoyote. Mimi maharage yangu nimeyasafisha vizuri. Baadaye nikatia maji kwa ajili ya kuchemsha. Nilichemsha kwenye mkaa, unaweza kuchemsha kwenye pressure cooker, kwenye kuni na kadhalika. Nimeyachemsha na baadaye yakawa kama hivyo. Hapo alikuwa ameshaiva na nimeyaunga kwa kutumia viungo vifuatavyo: karoti ya kukatakata pamoja na ya kusaga, kitunguu maji, kitunguu swaumu, pilipili hoho ama pilipili boga, nyanya moja nimeisaga pamoja na pilipili ya mwendokasi kwa ajili ya harufu nzuri. Na nimeendelea kupika kwenye mkaa. Nimeweka sufuria yangu hapo, nikatia na mafuta. Yalipopata moto, nikaanza kukaanga vitunguu maji kama kawaida. Mafuta nimetumia ya alizeti, lakini unaweza ukatumia mafuta ya mawese au mafuta yoyote, maharage yako yanakuwa matamu tu. Nimepika vitunguu mpaka vilipokuwa tayari, nikaweka kitunguu swaumu. Nimepika kitunguu swaumu na chenyewe kilipoiva nikaweka karoti za kukatakata hapo. Nimeweka hizo karoti ambazo nimezikata na zenyewe nimezipika. Zilipokuwa tayari nikaweka hoho. Hoho unaweza ukaweka mwishoni mwa maharage yako, lakini mimi napenda kuweka mwanzo. Yaani napenda kusikia harufu yake ile tangu mwanzo naanza kupika maharage yangu, na huwa zinanukia vizuri hoho. Na baada ya kuzipika hoho nikaweka karoti ya kusaga, nikaiweka na yenyewe nikaipika vizuri, na yenyewe ilipokuwa tayari nikaweka nyanya. Nyanya nimetumia moja kwenye maharage kilo 1. Nyanya haitakiwi kuweka nyingi kwa sababu maharage yanakuwa machachu, hayapendezi ukiweka nyanya nyingi. Kwa hiyo nimeweka nyanya moja tu kwa ajili ya rojo, na nimeipika hapo mpaka ikakauka maji vizuri. Na ilipokauka maji nikaweka binzari ya manjano ama tumeric kwa ajili ya harufu zaidi, ladha na muonekano wa maharage yangu. Na kwa vile haya maharage ni ya njano, kwa hiyo haina shida, inaendana tu. Nimepika binzari ya manjano mpaka ilipokuwa tayari, nikaweka maharage yangu ambayo nimeyachemsha na kuiva vizuri. Kwa hiyo hapa nayaweka sasa maharage yangu. Na kama unayaona yana maji kidogo ambayo yamebaki kwa sababu ya kuchemsha kule yamebaki. Nitayapika kwanza na maji haya ili viungo viingie ndani ya maharage, chumvi iingie ndani ya maharage na pia yatoe rojo. Kwa hiyo nitayapika hapo kama dakika 10 hivi, nitayafunika na kuyaacha kama dakika 10 hivi. Baada ya dakika 10 maharage yalikuwa kama hivyo. Kwa hiyo hapa ndo natia sasa maji ambayo nayahitaji kwa ajili ya rojo. Na sipendagi rojo nyingi au mchuzi mwingi kwenye maharage, kwa hiyo nimeweka tu maji kidogo hapo. Na hapa pia nitaweka mwendo kasi muda huu kwa ajili ya harufu zaidi. Taacha yapikike kwa dakika 15 hivi, maharage yalikuwa kama hivyo. Na hapo kama una nazi unaweza ukatumia nazi hapa, ukaweka nazi. Kama una karanga pia unaweka muda huu, lakini mimi leo ni maharage ya mafuta tu. Na mpaka hapo yalikuwa yapo tayari, yananukia vizuri, ladha nzuri na rojo linaendelea vizuri kama ambavyo nahitaji. Lakini mimi nilikuwa nahitaji rojo uzito zaidi, hivyo basi nimetumia Royco, pakti moja ya Royco hapo. Nimeikoroga kwenye maji kidogo, halafu nikaitia humo na nikaipika kwa dakika 2 hivi, kwa sababu maharage yalikuwa yapo tayari mpaka hapo. Mimi tu ni vile nilikuwa nahitaji uzito zaidi wa maharage yangu, ndio maana nikapika kwa dakika 2 kama hivyo. Mpaka hapo yalikuwa yapo tayari na nikayaokoa kwa ajili ya kwenda kusevu. Yalikuwa yanaonekana kama hivyo, yalikuwa mazito, yana rojo na yana ladha nzuri, harufu nzuri sana. Yalikuwa maharage matamu au ni maharage mazuri sana. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi za mapishi mbalimbali hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Ni maharage yangu yalikuwa yapo hivi, na tumetumia mafuta na hivyo viungo ambavyo umeviona hapo, na nilikula na chapati kama hivyo, lakini unaweza ukala na wali, ugali, tambi, ndizi, maandazi Na kadhalika, lakini mimi nilikula na chapati na kilikuwa chakula kizuri sana. Maharage yalikuwa mazuri sana. I hope umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri. Bye bye.